Nataka kulileta somo hili mbele yako. Hapa nataka nikupe mfano au nikueleze juu ya lango moja. Na lango la kwanza lilihusu nini? Kwenye malango saba ya. Lango la kwanza lilihusu nini? Watu muhimu, key people. Ni mambo gani ambayo kuhusiana na watu muhimu unaweza ukaweza kushirikisha? Hapa tunataka tumchukue, tumwangalie Yesu Kristo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Uislamu. Na tutaangalia kwenye maeneo makubwa manne. Maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza litakuwa ni mamlaka ya kufufua. Nani ana mamlaka ya kufufua baina ya Yesu Kristo na Muhammad? Ya pili tutaangalia mamlaka ya kusamehe dhambi. Nani ana mamlaka ya kusamehe dhambi baina ya Yesu Kristo na Muhammad? Ya tatu, mamlaka ya kuhukumu siku ya mwisho. Ni nani mwenye mamlaka hayo? Na la nne, wao wanasema nini kuhusu mamlaka yao? Yaani hapa tutasikiliza Yesu anasema nini na Muhammad naye anasema nini. Sasa tukianza kwenye mamlaka ya kufufua, hapa tunaanza na Yesu. Tumsikilize yeye anasema nini. Yohana sura 11 mstari wa 25 na 26 unasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa anaongea na Mariamu dada yake Lazaro baada ya kufariki. Sasa hapa Yesu anasema naye aniaminie hatakufa, hatakufa kabisa. Je, ina maana hatakufa, hatutamuona duniani amelala? Duniani atalala, lakini yani duniani atakufa kifo cha kimwili, lakini kile kifo cha kiroho huyu mtu atakuwa yuko hai kiroho kwa sababu amemwamini nani? Amemwamini Yesu aliye na uzima. Na ndio maana baada ya kumwambia hayo, ukisoma ule mstari wa 38 mpaka 44 kwenye hiyo hiyo Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44 nasema hivi: basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kwamba wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiyo uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Hapa Yesu ameenda kaburini kwa Lazaro, amemuomba Mungu kwamba Lazaro afufuke, na Lazaro amefanya nini? Amefufuka. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu ana mamlaka ya kufufua. Tumwangalie Muhammad, mtume wa Uislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hii mizani ya mamlaka kwenye hiki kipengele cha kufufua, na yeye anaweza. Katika Qur'ani Suratul Fath, hii ni sura ya 35 na aya 22, inasema hivi: wala hawawi sawa walio hai na wafu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu msikilizisha mtakaye, na wewe huwezi kuwasikilizisha waliomo makaburini, nao hao kama wamekufa wamo makaburini. Aya hii inamwambia Muhammad, sema chochote utakachosema kwa mtu aliyekufa yumo kaburini, wewe huwezi kumfufua, huwezi. Hii ni aya ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kama tukipima mizani ya mamlaka baina ya Yesu na Muhammad kuhusiana na kufufua, tunaona Yesu ameweza kufufua, lakini Muhammad anaambiwa huwezi kuwasemeza walioko makaburini, manake hana mamlaka hayo. Kwa hiyo kama tunaangalia kwamba wale key people, kwa maana Yesu na Muhammad, Jesus and Muhammad, unaona kwamba Yesu ana mamlaka kuliko nani? Kuliko Muhammad. Na Muhammad mwenyewe anajitambua kwamba yeye ni mfufuliwa. Katika kitabu kinaitwa Minhaj al-Muslim ukurasa wa 66, Muhammad anasema hivi: mimi ni bwana wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, Na wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama, na wa mwanzo kuomba, na wa mwanzo kukubaliwa ombi lake. Hadithi hii pia iko katika kitabu kinachoitwa Sahihi Muslim ambacho ndio cha pili kuaminiwa baada ya Sahihi Bukhari. Kwa hiyo Muhammad kumbe anajijua yeye ni mfufuliwa. Yesu ni mfufuaji. Kwa mtu, kwa Muislamu anayempenda Yesu, anayempenda Mungu na anapenda maisha yake, na kwa Mkristo ambaye anapenda kuendelea kujua iliyo kweli, hapa atamfuata nani? Atamfuata Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana mamlaka ya kufufua. Muhammad mwenyewe anasema mimi ni wa kwanza kufufuliwa. Kwa hiyo hapa yupo anayefufua ambaye ni Yesu, alafu yupo anayefufuliwa ambaye ni nani? Ni Muhammad. Bahati mbaya leo Waislamu wanamchukua Muhammad ambaye ni mfufuliwa, wanasema yeye ndio yuko zaidi ya Yesu ambaye Yesu ndio anayefufua. Tunawasikitikia sana kwenye hilo, hawafikiri sawa sawa. Tuko kwenye kipengele hicho hicho cha kufufua. Katika Qur'ani sura ya 39 ya 68 inaongelea habari ya matarumbeta mawili. Inasema hivi: na litapigwa baragumu watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu. Tena litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote, wawe wanatazama lipi litatokea. Qur'ani inaeleza habari za mabaragumu au matarumbeta mawili, la kwanza na la pili. La kwanza likipigwa kwa mujibu wa Uislamu watakufa walioko mbinguni na walioko duniani. La pili watafufuka wote. Sasa Muhammad anasema nini? Hapa na kitabu cha hadithi Sahihi Bukhari, kitabu cha 6, hadithi namba 337. Hadithi hiyo inasomeka hivi: Narrated Abu Huraira, the Prophet said, I will be the first to raise my hand after the second blowing of the trumpet, and will see Moses holding or clinging to the throne. And I will not know whether he had been in that state all the time or after the blowing of the trumpet. Huyu ni Muhammad. Nikitafsiri hapa anasema imesimuliwa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nitakuwa wa kwanza kuinua kichwa changu baada ya kupigwa baragumu la pili, nami nitamuona Musa akishikilia au aking'ang'ania kwenye kiti cha enzi, nami sitajua kuwa alikuwa katika hali hiyo kwa muda wote au ni baada ya kupulizwa tarumbeta. Kumbuka kuna matarumbeta mawili, Qurani najua na Biblia nayo najua kuna matarumbeta mangapi? Mawili. Lakini kwa mujibu wa Biblia tarumbeta la kwanza ni kwa ajili ya watakatifu, wale waliokufa ndio watafufuka na ndio watakaosikiliza tarumbeta, watakaosikia sauti ya tarumbeta la kwanza. Likipigwa tarumbeta la pili ni kwa ajili ya kufufua na wale waliokuwa wamekufa katika dhambi ili wapate kuhukumiwa. Muhammad yeye anasema atakuwemo kwenye tarumbeta la ngapi? La pili. Maana amekosekana kwenye tarumbeta la kwanza ambalo ni la watakatifu. Sasa kama ndivyo, Waislamu wanamchukuaje Muhammad kumpandisha ngazi, kumweka juu ya Yesu Kristo, wakati hata kwenye tarumbeta la kwanza hayumo la watakatifu? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 6 kinaongelea habari ya tarumbeta ya kwanza, kinasema hivi: huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Sasa Muhammad yuko kwenye tarumbeta la pili. Ukija kwenye mizani ya mamlaka, unaona Yesu mamlaka yake iko juu kuliko ya nani? Kuliko ya Muhammad. Mkristo naomba ujue hilo, na Muislamu naomba utambue hilo. Haya, hebu twende kwenye sehemu nyingine ya pili baada ya kumaliza ile inayohusiana na mambo ya kufufuka. Sehemu ya pili ni kusamehe dhambi. Nani ana mamlaka, mwenye mizani ya mamlaka ya kusamehe dhambi? Tuanze na Yesu katika Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ni mistari mingi kidogo, lakini nitaisoma. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwa huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake Kwamba wanafikiri hivyo mioyoni, nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupoza na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Kwa hiyo Yesu anasema ili mjue kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Je, Muhammad naye amri hiyo ya kusamehe dhambi anayo? Tunasoma hapa, hatutakiwi maneno yetu, inatakiwa vitabu vituongoze. Katika Suratul Muhammad ni sura ya 47 ya 19 inasema hivi: jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa. Aya hii ni moja ya aya zilizoko ndani ya Qur'ani zinazomtaka Muhammad aombe msamaha kwa dhambi zake yeye na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Lakini Waislamu leo utasikia wanatangaza kwamba Muhammad ndio mwenye mamlaka makubwa na bora kuliko Yesu. Sasa swali linakuja, anakuwaje mwenye dhambi anakuwa mbora kuliko mtakatifu Yesu? Huku ni kujidanganya nafsi, kama kwa mtu kweli anayempenda Mungu. Lakini haijaishia hapo, kuna aya nyingine hii hapa, Suratul Al-Mu'minun, yani sura ya waumini ambayo ni sura ya 40 aya 55. Inasema hivi: basi subiri, bila shaka ahadi za Mwenyezi Mungu ni kweli, naomba msamaha kwa dhambi zako na umtukuze Mola wako na kumsifu jioni na asubuhi. Muhammad, aya mbili ndani ya Qur'ani zinamtaka aombe nini? Aombe msamaha kwa dhambi zako. Kuna mstari wote ndani ya Biblia Yesu anasema aombe msamaha? Hakuna. Lakini anatoka Muislamu anakuambia Muhammad ndiye bora kuliko Yesu. Ubora huo anatoa wapi? Wakati dhambi anatakiwa aombe msamaha kwa dhambi. Yesu ameisha hana dhambi kabisa. Kwa hiyo kwenye eneo hili la pili la msamaha wa dhambi, ukija kwenye mizani ya mamlaka baina ya Yesu na Muhammad, unakuta Yesu amekusamehe dhambi zako. Wametoa wapi? Amri aliyotoa Yesu kutoka ndani ya Biblia. Sasa Muhammad, kuna tatizo liliwahi kutokea. Hebu tuone kwa nini anatakiwa aombe msamaha wa dhambi. Tuone kama Yesu naye angeweza kufanya kitu kama hiki. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichoandikwa na Ustadh Baragashi Saidi Mswagara kwenye ule ukurasa wa 34. Kinasema hivi: Mtume kama kawaida yake alikuwa akiweka zamu ya kulala kwa wake zake. Siku moja ilipofika zamu ya Hafsa binti Umar, mke huyo akamuomba ruhusa Mtume akalale kwao kuwazuru wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa hiyo ruhusa. Alipoondoka basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita mjakazi wake, yani mjakazi kama house girl. Alimuita mjakazi wake Maria Alkibitia, akalala, akaja na akalala naye katika ile nyumba ya Bi Hafsa mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, Bi Hafsa aliporudi alimkuta yule Maria mle nyumbani mwake. Akaona wivu sana, akamwambia Mtume, hivi umemuingiza nyumbani kwangu wakati sipo na umemuingilia kitandani kwangu? Mimi sikioni kitendo chako hiki ila ni dharau kwangu. Mtume akamjibu kwa kumridhisha kwamba mimi nimemharamisha kwako, kwa hiyo simwambie yeyote. Lakini Mtume alipoondoka, Bi Hafsa akaenda kugonga mlango wa nyumba ya Bi Aisha na kumwambia zile habari ambazo Mtume alitaka ziwe siri. Kwa hiyo Mtume akaghadhibika na kuapa kuwa hataingia kwa wake zake kwa muda wa mwezi mmoja. Alipojitenga nao, zikashuka aya za mwanzo wa sura ya 66. Angalia hiki kitendo. Muhammad ana wake wengi tu, lakini mke wake ameaga kwamba ngoja nikawasalimia wazazi, huku nyuma kabeba house girl wao, kalala naye kwenye kitanda cha nani? Cha mke wake. Alafu mara mke wake anakuja anawakuta wote wako wapi? Wako chumbani, Muhammad na yule dada Maria binti Kibitia. Hivi tendo hilo sijui kwa leo tunalihitaji. Haya, hilo utajua mwenyewe. Sasa fikiria huyu anayefanya kitendo cha namna hii ndio eti ambaye ndio awe bora kuliko Yesu.
Ni kufanya mchezo na roho yako. Haya, je, Yesu alizipeleka wapi dhambi za wanadamu? Kwa sababu tunasema alichukua dhambi zetu, alizipeleka wapi? Katika Kolosai 2:13 mpaka 15 inasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo kumbe dhambi zile, tunaposema Yesu anasamehe dhambi, dhambi zetu alizichukua, alizigongomelea wapi? Msalabani. Kwa hiyo yeye hana, wala sisi tunapaswa tusiwe nazo. Labda tena baada ya kusamehewa tujikute tena tumetenda dhambi kwa makusudi, lakini Yesu alikwisha kutusamehe kwa sababu anayo amri hiyo. Kwa hiyo aliziacha msalabani. Hii ndio neema tulionayo sisi wa Kristo, ambao tulitegemea na Muhammad. Baada ya mke wake kuja kumkuta amelala na yule binti kitandani, alitakiwa aombe msamaha na kusamehewa sawa sawa na amri ya Yesu. Bahati mbaya Muhammad amekufa bila kupokea neema ya namna hiyo. Sasa Muislamu anaendelea kumfuata, unafikiri salama yake ikoje? Asante. Twende kwenye sehemu ya tatu. Nani mwenye mamlaka ya kuhukumu? Waislamu wanajua kwamba kuna hukumu kule mwisho, na Wakristo wanajua kuna hukumu kule mwisho. Tuanze na Biblia. Katika Mathayo sura 25 nitasoma mistari kwa kurukaruka, nitasoma 31, 40 mpaka 41, 45 mpaka 46. Ninaanza wa 31. Hapa atakapokuja mwana wa Adamu, mwana wa Adamu hapa manake Yesu. Hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Mstari wa 40. Na mfalme atajibu, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, atawabagua kondoo kama mchungaji awabaguavyo kondoo wake. Ataweka kondoo mkono wake wa kulia na mbuzi ataweka mkono wake wa kushoto. Mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ambao aliwafananisha na mbuzi, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Aya 45. Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Baada ya Yesu kuwatenga kondoo na mbuzi, kondoo manake ni watu wema wanaostahili kuingia kwenye uzima wa milele, na mbuzi ambao wanawekwa mkono wa kulia, mbuzi wanawekwa mkono wa kushoto, wao ndio wanaostahili kupelekwa jehanamu. Atakayetoa amri hiyo ni Yesu, kwa sababu ndiye atakayewatenga kondoo na nani? Kondoo na mbuzi. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 10 nasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Tuje kwa Muhammad sasa kwenye hukumu. Anasema nini juu ya hukumu? Katika kitabu cha Minhaj al-Muslim ukurasa wa 82 imeandikwa hivi, na kauli yake Mtume, enyi watu, hakika ninyi. Hapa anaposema hawa watu wanaokusudiwa hapa, manake ni wale waliomfuata yeye, Waislamu. Kwa sababu kama ni Wakristo ambao ni kondoo, wao watakuwa mkono wa kulia, wale watakao waliomwamini Yesu mpaka kufa kwao. Sasa hapa Muhammad anasema, enyi watu, hakika nyinyi mtafufuliwa mkiwa uchi, tena miguu wazi, mkiwa na alama nyeupe kwa ajili ya udhu. Jueni kuwa kiumbe wa kwanza kuvalishwa nguo Nabii Ibrahimu. Wataletwa watu katika umati wangu, watawekwa katika kundi la watu wa kushoto. Nami nitasema, ewe Mola, hao ni watu wangu. Naye Mola atasema, hakika wewe hujui mambo walioyazusha baada yako. Kwa hiyo Muhammad anatangaza, alishatabiri kwamba watu wa umati wake, yani Waislamu, watawekwa upande wa nini? Wa kushoto. Na inaonekana upande wa kushoto hata Muhammad anajua una matatizo, ndio maana anajaribu kumwomba Allah kwamba hao ni watu wangu, lakini ataambiwaje? Wewe hujui walichokizusha baada yako wewe. Kwa hiyo hata Muislamu leo anayeng'ang'ania Za Muhammad. Na Muhammad mwenyewe kumbe alichowaachia sicho kitakachowasaidia kuwafanya waende wawe mkono wa kulia, wawe kondoo. Leo wanaendelea kung'ang'ania katika hiyo imani, wakati huyo huyo kiongozi Muhammad mwenyewe naye mpaka anafika mahali analalamika kwamba hao ni watu wangu. Sawa, ni watu wako, anaambiwa hutawasaidia kwa chochote, kwa sababu wamezusha mambo mengi. Wamezusha mambo gani? Badala ya kumtambua kwamba Yesu ndiye kiongozi wao, wanakuja wanamtamka Muhammad, wakati naye Muhammad ni wa kufufuliwa, wakati Yesu ndiye anayefufua. Huu ni uzushi. Haya, kama Yesu ndiye atakayebagua kondoo na mbuzi, manake ndiye atakayehukumu. Tumalizie sehemu ya mwisho. Wao wanasemaje? Wao wanajisemaje wao wenyewe? Tuanze na Yesu. Tunaangalia mizani ya mamlaka. Tuanze na Yesu katika Mathayo, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo, ile sura ya 28 ule mstari wa 18 mpaka 20 inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na Yesu ni mkuu kuliko Yona. Ninasoma hii ili baadaye mnielewe, mtanielewa kwa nini nasoma hii. Yesu ni mkuu kuliko Yona. Ni katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 38 mpaka 41. Maandiko yanasema hivi: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yuko aliye mkuu kuliko Yona. Alikusudiwa nani hapa aliye mkuu kuliko Yona? Yesu. Yesu, kwamba yeye ni mkuu kuliko nani? Kuliko Yona. Tumwangalie Muhammad na anasema nini? Tumalizie kwa Yesu katika Warumi sura ya 14 mstari wa 9 inasema hivi: maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki walio hai na waliokufa pia. Kwa hiyo manake wakiwa hai anawamiliki kwa kuwasamehe, wakiwa wamekufa anawamiliki kwa kuwafufua. Huyo ndio mamlaka ya Yesu. Muhammad anasema katika kitabu Minhaj al-Muslim ukurasa wa 57 imeandikwa hivi, na kauli yake, haya ni maneno ya Muhammad, anasema haistahiki kwa mja kusema mimi Muhammad ni bora kuliko Yunus ibn Mata. Mimi Muhammad ni bora kuliko Yunus ibn Mata. Yunus ibn Mata ndio Yona mwana wa Mitai aliyetajwa kwenye Biblia. Sasa wewe angalia hapa, Muhammad anajisema kwenye vitabu kwamba yeye sio bora kuliko nani? Kuliko Yona. Na Yesu anasema yeye ni mkuu kuliko nani? Kuliko Yona. Kwa hiyo ungewapanga kwenye daraja, manake chini kabisa yuko nani? Yuko Muhammad. Juu ya Muhammad yuko nani? Yuko Yona. Na juu ya Yona yuko nani? Yuko Yesu. Sasa Waislamu leo wanamchukua huyu wa mwisho Muhammad chini, wanampandisha tena kwamba yuko zaidi ya nani? Yuko zaidi ya Yesu, wakati yeye mwenyewe anasema msiniboreshe mimi kuliko Yona mwana wa Mitai. Wakati Yona naye yupo bosi wake ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu. Hivyo nikitaka kukusummarize sasa, ukweli ni huu: Yesu ndiye anayefufua, Muhammad anafufuliwa. Hapa Yesu ndiye mbora na mwenye mamlaka. Pia Yesu ni mtakatifu na anasamehe dhambi. Muhammad ni mwenye dhambi, anatakiwa aombe msamaha kwa dhambi zake. Kwa hiyo hapa pia Yesu ni mbora na mwenye mamlaka, ingawa Muhammad mpaka amekufa hajasamehewa. Maana kama amri ya kusamehe ni ya Yesu, Muhammad alimwamini Yesu? Hapana. Kwa hiyo ameshapotea, ile roho imeshapotea jana. Sehemu ya tatu, Yesu ndiye atakayehukumu siku ya mwisho. Muhammad atakuwa miongoni mwa watakaohukumiwa. Lakini ya nne, Yesu ni mkuu kuliko Yona. Muhammad ni mdogo kimamlaka kuliko Yona.
Kwa hiyo Yesu ndiyo mwenye mamlaka juu ya wote. Na ndio maana kwenye Warumi 14:9 akasema anawamiliki walio hai na waliokufa. Na ndio maana leo yuko hai mbinguni. Ya mwisho, Yesu ndiye kiini cha ujumbe wa manabii wote. Sasa kama Muhammad naye ni nabii, tena nabii wa kweli, inatakiwa ujumbe huu naye aonekane yumo na anaukubali. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42 mpaka 43 nasema hivi: akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Manabii wote. Ndio maana manabii wa zamani ya Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka za wanyama wakiwakilisha kitu fulani. Alipokuja Yesu kwenye Agano Jipya, kwenye Yohana 1:29, maandiko yanasema siku ya pili yake Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo bado Yesu ameonyesha kwamba anaondoa dhambi, anachukua dhambi. Je, Muhammad naye alibahatika kufanya hicho kitu? Hapana. Ndio maana leo utaona Waislamu wanasema tumswalie mtume. Unamswalia wakati uko kaburini. Kama alishindwa kujiswalia mwenyewe, unafikiri sauti yako wewe Muislamu itaingia kumfuata Muhammad kaburini? Qur'ani sura 35 aya 22 tumesoma hapa, inasema wala hawawi sawa walio hai na waliokufa. Kwa yakini wewe huwezi kuwasemeza walioko makaburini, ila Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuwasemeza. Na kama Yesu ameweza kuwasemeza walioko makaburini, jiulize Yesu kwako ni nani? Sasa kama kuna Waislamu wale ambao wanajifanyaga ni wabishi wabishi, wayabishie na maandiko yao. Hapa hakuna hata moja niliyotoa kichwani mwangu, yote nimetoa kwenye maandiko yao. Tulikuwa tunaangalia watu muhimu kwenye lango la kwanza, watu muhimu, key people. Wakristo wanaye Yesu, Waislamu wanaye nani? Muhammad. Tumeona kabisa kwamba katika filamu hii yote steering hapa wote ni nani? Ni Yesu Kristo. Hata kama alisulubiwa, ni kweli steering yeyote unaweza kukuta amepigwa wewe, anaonekana kama dhaifu vile ameshindwa, lakini mwisho wa picha lazima anyanyuke, amalize mchezo na ushindi, awaache wale wanaotazama wanabaki wanafanya nini? Wanashangilia. Ndivyo ilivyofanyika kwa Yesu. Alisulubiwa, akafa, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Picha la Kikristo liko hai, linaendelea mpaka leo, kwa sababu steering wetu yuko hai. Kwenye mizani ya mamlaka, Yesu ndiye mwenye mamlaka yote. Huu ndio ukweli ambao unapaswa usemwe mahali popote. Mungu awabariki.